Jina naitwa Edward Anthony Mwambope, anatokea wilaya Songwe Mkwajuni, kata ya Saza. Ni mchimbaji mdogo. Kwa hivi nasikitika, nilikuwa na kaboni yangu nimekwenda kuchoma kwenye erosion ya Bwana Osa, na nimekuwa nikichoma pale mara nyingi. Karibu naweza nikahesabu mara ya sita sasa nakwenda kuchoma pale. Lakini juzi namshukuru Mungu, nimebaini kuibiwa. Kikawaida sisi kama wachimbaji na wamiliki wa maplanti na katika process tunazokuwa tunafanya, kabla hujapeleka mzigo kuchenjua planti, unafanya sample, unapeleka sample, unapata majibu. Kwa hiyo unakuwa unajua nini kinaweza kutokea, yani matokeo unakuwa nao na uaga hayaendi tofauti. Kunaweza kuzidi, kama kupungua basi ni kidogo, ambao unaweza ukatarajia kupata labda kilo 1 ukapata gramu 950, hilo inakuwa ni ndani ya malengo. Lakini hii kwa kweli imeniweka kwenye wakati mgumu. Ilikuwa baada ya process, kwanza process za awali ili kupata dhahabu, tukiwa na maafisa wa serikali wanaosimamia kazi. Kwanza niwashukuru sana maafisa kwa sababu tuliweka ushirikiano mzuri baada ya kuonekana tukio. Baada ya kushtukia waya ambao ni wa kopa umebebeshwa ile nini ya, no, imebebeshwa steel wire imezungushiwa, alafu iko kwenye bomba ambalo ndo linatoa maji kutoka kwenye pampu inayoleta maji, ambao kimsingi kwa mfumo wa umeme ndio maji yanayoleta dhahabu kuja kuweka kwenye steel wire ambazo zimetegwa kwa ajili yangu. Sasa na wao waliweka steel wire kwenye ule waya, kwenye kopa waya ili kuniibia dhahabu. Yaani dhahabu ifike kwanza pale ndipo ije kwangu. Kwa kweli niliumia sana, lakini katika vipimo vyangu inaonyesha mle ningeweza kupata gramu 1000 au 850 kwa uzoefu wangu, kwamba hata ningepata 850 au 800 ilikuwa ni lengo kwa uzoefu wa tunavyopima zile sample. Matokeo mpaka sasa kwa ile iliyokamatwa hatujaichenjua, hatujaifanyia process, ipo mikononi mwa usalama. Na iliyofanywa process tumepata gramu 341. Ukifanya hesabu tofauti ni kama gramu kwa makadirio, kwa matarajio yangu mimi, utofauti ni gramu 509.
Ninaitwa Omari Muya, ni mwakilishi wa miradi yote ya OSA Mining kwa hii Songwe. Kuna kitu kilikutwa kwenye mashine yetu ikiwa ni kama steel wire ambayo ilikuwa imefungwa, na baada ya hapo polisi waliichukua na watu wa madini kwa ajili ya kufanya uchunguzi, na uchunguzi wa polisi unaendelea. Kwa hiyo sitatoa maelezo marefu sana kuhusiana na hicho kitu ambacho kilikutwa huko. Nadhani hiyo ni upande wa madini na watu wa polisi watakuwa na maelezo zaidi ya hicho kitu. Ila kwa sisi kama OSA tunazungumza kwamba hii itakuwa ni hujuma kutokana na utendaji wetu ambao tulikuwa tunafanya katika miaka yote miwili ambayo tulikuwa tunafanya kazi hapa. Tumejipamba kwa sifa za uadilifu na kuhakikisha kwamba mali ya wateja inalindwa, na tumekuwa ni illusion ambayo tulikuwa tunaongoza kwa kupendwa na wateja wengi. Kwa hiyo sisi tunahisi ni hujuma, lakini tunaamini jeshi la polisi litafanya uchunguzi na kuweza kubaini miongoni mwa watu wetu ambao wako ndani na watu wa nje ambao walishiriki katika hiki kitendo cha kutuhujumu. Vile vile, sisi kama kampuni tunalaani vitendo vyote vya wizi wa madini kutoka kwa wachimbaji wadogo kwamba ni vitendo vibaya. Sisi kama kampuni tunalaani. Vile vile vitendo vya kuhujumiana makampuni sisi tunalaani.
Kwa majina naitwa Emmanuel Mesheki Kamaka, mwenyekiti wa wachimba madini mkoa wa Songwe. Hapa kuna tatizo ambalo limejitokeza kwenye erosion zetu. Mchimbaji wetu mdogo wakati akiwa anaendelea kufanya process za kutoa dhahabu kwenye kaboni, ilionekana Kuna kwenye illusion ya Osa, basi ilionekana pale kuna wizi ambao walishautegeshea huwa wanatuibia. Sasa sisi tunaamini kwamba kwa sababu watu wa serikali wako hapa, tunajua kwamba tuko salama, lakini kumbe ni tatizo, wanatuibia kweli. Tunaibiwa sana, tunaibiwa sana sana. Lakini nirudi tu kwamba wizi huu, kitendo hiki sisi bado hatukifurahii. Lazima tusimame na mwendo wa serikali kama Mheshimiwa Dotto Biteko anavyosema, lazima wachimbaji nao waheshimike na sisi tuweze kulipa kodi, tuweze kufikia malengo ya serikali ya kulipa kufika 10% kwa mbele huko tunapokwenda. Kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa wenzetu, kwa sababu aliyeibiwa ni kiongozi mwenzetu, ni mwenyekiti wa wachimbaji wadogo wasio rasmi katika mkoa wa Songwe, anaitwa Bwana Edward Mambope. Sasa yeye alikuwa anaenda na malengo kwamba lazima atapata angalau gramu 800 alivyokuwa amepima kwenye carbon. Sasa matokeo yake aliona kwamba anapata gramu 300. Ndio hapo kizungumkuti kikaanza, gramu 300 kwa 800 inakuwaje? Unaona? Sasa karibu gramu 500 zote mtu naibiwa kwa mzigo mdogo tu wa gramu 800. Sasa je, mtu akiwa na kilo 5, kilo 10, ina maana wewe unaacha mchango mkubwa. Lakini kama wizi utakuwa namna hii, inatufanya wachimbaji wadogo tudhoofike. Hatuwezi kupata chochote, kodi zinatubana, tunaishi kwa madeni. Mpaka mtu apate kilo 1 au kilo 2 ana madeni makubwa ambayo anadaiwa.
Ah, sawa.
Uongozi wa shule za St. Marcos zilizopo Iwambi jijini Mbeya unatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2021. Shule ya St. Marcos inatoa masomo kwa combination za HKL, HGK na HGL. Shule ni ya bweni tu kwa wavulana na wasichana. Sifa za mwombaji: awe amehitimu kidato cha 4 na awe na krediti 3 na kuendelea. Shule za St. Marcos zinafanya vizuri sana kitaaluma. Masomo ya pre-form 5 kwa mwanafunzi wa kidato cha tano yanaendelea shuleni St. Marcos. Nafasi zipo kwa kidato cha tano na sita. Fomu za kujiunga na shule zinapatikana shuleni St. Marcos au unaweza kupiga simu namba 0754691038 au 0758420531 na 0755211507. Karibu St. Marcos, quality education for the brighter future.